Kwa mwaka huu tuna nia kubwa ya kuongeza huduma zetu. Tunaposemea kuongeza, mwaka jana tulifanya upasuaji wa kusimamisha moyo kwa wagonjwa 400. Tulifanya kwa kutumia tundu dogo kama nilivyoonyesha hapo kwa zaidi ya wagonjwa 1300. Nataka hili tuliongeze kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutafanya wagonjwa zaidi ya lengo la mwaka jana. Huduma zetu tutaziboresha zaidi yalivyokuwa mwaka jana. Kwa hiyo hili ni la mwaka huu na tutaendeleza. Tumekuwa tukienda, mwaka jana tulikwenda Dodoma kwenye hospitali yetu ya Benjamin Mkapa na tulifanyia wagonjwa 25 pale. Tutaliendeleza hili kufanya wagonjwa zaidi ya wale 25 tuliofanya mwaka jana pamoja na wenzetu wa Dodoma na kutoa mafunzo. Nikilizungumzia tu hili la mafunzo, tunapokea hapa wataalamu kutoka Benjamin Mkapa, sasa hivi tuna wataalamu kutoka Bugando, tulikuwa na wataalamu kutoka KCMC hapa wakija kujifundisha jinsi ya kufanya hizi tiba tunazozitoa na vile vile uendeshaji wa taasisi kwa ujumla. Kwa hiyo mwaka huu tunataka kutoa nani? Lakini miaka 5 kutoka sasa hivi, ndio maana tunatoa shukrani sana kwa serikali kwamba wametuwezesha hela mwanzoni mwa mwezi wa mwaka huu bilioni 4.6 karibu za kununua mashine mpya inaitwa Kato 3 pamoja na kununua mtambo mwingine wa kufanyia operation wa tundu dogo. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba sasa tutaweza kutoa matibabu yanaitwa kitaalamu ablation kwa wagonjwa ambao mfumo wao wa umeme umeharibika. Kwa sababu kuna aina mbili ya matibabu. Kuna wale ambao tunawawekea pacemaker, lakini kuna wale ambao mioyo yao inakwenda mbio sana. Sasa matibabu yake ni kuingia ndani ya moyo na kuunguza zile sehemu ambazo zinafanya moyo kwenda nani. Kwa hiyo hili nafikiri katika hichi kipindi cha miaka 5, na sio miaka 5 niwe nani zaidi tu, more precise, mwaka huu kabla mwisho wa mwaka tutaanza kutoa huduma hizi, kwa sababu mashine iko kwenye mchakato wa mwisho kabisa. Fedha serikali imeshatoa, ziko kwenye akaunti yetu ya taasisi. Hapa tukishamaliza tu hizi taratibu za manunuzi, mashine itakuwa hapa kabla mwisho wa mwaka na sisi tutaanza kutoa. Sasa tumechukua hatua mbele zaidi, tumeshapeleka wataalamu wetu kusoma. Kwa hiyo mashine wakati inafungwa tutakuwa na madaktari wetu na wauguzi wetu locally ambao wanaweza kuendesha hii mitambo. Sasa katika miaka 10 nini tunachokiona? Hii kinacho tumeshaanza kukitolea taratibu, jinsi gani tufundishe watu, jinsi gani ya kuelimisha jamii, kwa sababu tunachokiona huko mbele tunataka tufike hatua moja ya kuweka wanaita artificial heart. Kuna mashine ambazo zinafanya kazi kama vile moyo, lakini kubwa ni kwamba kufikiria miaka 10 kutoka leo kwamba taasisi au hospitali yetu iweze kufanya upandikizaji wa moyo, heart transplant. Sasa process za kupandikiza moyo zinatakiwa kuanza sasa hivi kama tuna nia katika miaka 10 kuifanya. Nini kinachotakiwa kufanya? Moja, kuanza kuelimisha wananchi, kwa sababu kupandikiza moyo ni tofauti na kupandikiza figo. Figo ziko mbili, unatoa figo moja, mtu anaendelea kuishi, yule aliyetoa dona unamwekea mgonjwa ambaye ni recipient. Upandikizaji wa moyo kidogo uko tofauti. Upandikizaji wa moyo, yule ambaye atadonate moyo, maisha yake yanasimama pale, anafariki. Na nani sasa unempata? Sio kwamba ndugu jamaa, pana mimi naomba nitoe moyo wangu, hapana. Hawa ni wale wagonjwa ambao wameshafikia hatua za mwisho kabisa, kwamba kwa nguvu za kibinadamu, za kidaktari, utaalamu na kila kitu, chochote mtakachofanya huyu mgonjwa hatopona. Sasa wale wanaridhia wakati bado wako hai kwamba jamani, mimi nikifika hatua hii naomba moyo wangu mumpe mtu ambaye mwingine ambaye utamsaidia. Kwa hiyo unapimwa ule moyo vizuri, uko salama, tunautoa, tunampandikiza huyu ambaye anauhitaji. Sasa hivyo vitu jamii inatakiwa ni process ya kuanza kuwaelimisha taratibu, Kunatakiwa sisi kama taasisi tutaianzisha mazungumzo na wizara, yakienda hatua hiyo, wizara ikiridhia, kuna kuomba kibali sasa cha sheria, kwa sababu hii ni upandikizaji mkubwa kupitia ofisi ya Attorney General. Lakini wakati hayo yote yanafanywa, na sisi haya tayari tutayaweka kwenye hospitali yetu hii mpya ambayo tunategemea kujenga Mloganzila, tuweke ile miundombinu infrastructure tayari kwa ajili ya kupandikiza moyo, watu wa maabara na vitu kama hivyo. Lakini wakati huo huo hawa madaktari wetu waliokuwepo sio kwamba wanaenda kujifundisha kitu kipya kabisa, hapana. Ule heart transplant yenyewe sio tatizo kubwa, ni hivi vitu vingine. Watu wa ICU wametayarishwaje, vifaa vingine ambavyo mgonjwa kwa bahati mbaya ametoka pale hali yake sio nzuri, inabidi muhamishe maisha yake kuenda kwenye mashine. Kuna vitu vinaitwa intra-aortic balloon pump ambayo taasisi yetu vile vile tunatarajia katika hii miezi 3 mpaka 6 itakuwa imefika, kwa sababu hela zimeshalipwa kupitia MSD. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni kwamba lazima vianze sasa hivi, na hii ni nia kubwa kabisa ya taasisi na sapoti kubwa tunaopata kutoka serikalini. Mimi na imani kubwa malengo kwa mwaka huu 2020, malengo ya 5 years na malengo ya muda mrefu ya 10 years yatafanikiwa.